Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Debora au Mama Gift. Mungu amenipa kibali siku ya leo kuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mama mchungaji alivyosema, mimi ni mwalimu.
Amina.
Kwa hiyo hapa tutakuwa darasani, maana kuna tofauti kati ya mwalimu na mhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Leo tutajifunza kuhusu upendo. Tutajifunza kuhusu upendo. Upendo ni mada pana sana. Upendo ni mada pana sana ambayo unaweza ukaisoma au ukajifunza usimalize kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuje tuone kwamba upendo ni nini. Upendo ni nini? Nitapenda sana kutumia njia shirikishi. Walimu waga tunatumia njia shirikishi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Upendo ni nini? Upendo ni tunda la Roho.
Amen.
Upendo ni tunda la Roho. Tukiangalia katika Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22. Aliyepata naomba tusomee.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23. Upole kiasi juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mwanzo wake mabaya na tamaa zake. 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. 26.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Biblia inatuambia kwamba upendo ni tunda la Roho. Upendo ni kitu chochote ambacho unaweza ukakionyesha kwa hisia tofauti ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia upendo tunaambiwa ni tunda la Roho. Lakini tutauonaje huu upendo? Tumeshasema ni tunda la Roho. Kwamba wewe ili uonekane una upendo unafanyaje? Kwamba kuna hisia tofauti ambazo unaweza ukazionyesha ndani ya mtu mpaka ikafika hatua mtu akaona kwamba mtu huyu ana upendo. Mfano, kwa mtu gani? Umemhurumia mtu, umemkuta ana shida, umemkuta anaumwa, ukamsaidia. Ule ni upendo. Umeonyesha hisia za tofauti ndani ya yule mtu. Kwa hiyo huo tunaweza tukauchukulia kwamba ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukawa karibu naye, yani nje ya kumhurumia. Kwa mfano, inawezekana labda ni mimi au ni mtu mwingine. Ukaona huyu mtu kama hayuko sawa. Sasa ili awe sawa nifanyeje? Cha kwanza natakiwa niwe karibu naye. Utamsalimia leo, Bwana Yesu asifiwe. Kesho hivyo. Mwisho wa siku kama ana kitu ambacho kinamsumbua, kupitia ule ukaribu wako anaweza akafunguka akakwambia. Kwa akishakwambia utajua ni jinsi gani umsaidie. Kilichosababisha ni nini? Umekuwa karibu yake. Umekuwa karibu yake, kilichosababisha ni nini? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uwe na upendo unatakiwa uone mtu mwingine ni bora kuliko wewe. Yaani umthamini mtu mwingine kwa yeye ni bora kuliko yeye, na pia uwe tayari kusulubiwa kwa ajili yake au kubeba mizigo yake. Hata akikwambia yule mtu anapigwa pale nifanyeje, uko tayari kwenda kuingilia kati. Unaweza ukapigwa wewe ili kuamlia ule ugomvi, lakini kilichosababisha ni upendo. Vinginevyo ungeamua tu kusema, si anapigwa, ngoja mimi niende zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo huu tuangalie katika Yohana 3:16 mpaka 17. Yohana 3:16 17.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ili ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukija kuangalia chanzo cha upendo ni Mungu mwenyewe.
Kwamba Mungu ndo chanzo cha upendo na pendo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alituona wanadamu tu wenye dhambi baada yake na Adamu na Eva kuasi, akaona ni kitu gani binadamu ana dhambi, nifanyaje? Akatupenda, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akasulubiwa, akafa, alimwaga damu yake kwa ajili yetu. Wote huo ni kwa sababu ya upendo. Angekuwa hatupendi, asingeweza kumtoa mwana wake. Kwa hiyo tunarejea kwamba upendo ni Mungu mwenyewe. Yaani chanzo cha upendo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika Biblia upendo umeelezewa katika aina tatu. Katika Biblia kuna upendo umeelezewa wa aina tatu. Upendo wa kwanza tunaambiwa ni upendo unaotokana na hisia, au kwa wenzetu lugha za kigeni unaitwa eros. Ni upendo unaotokana kwa hisia. Tuone huu upendo gani? Huu upendo unazaliwa kwa njia ya hisia. Kwa mfano, upendo wa mume na mke ndo wa aina hii, kwamba ni upendo ambao unazaliwa kwa hisia. Upendo alionao mume au mke, mume kwa mke au mke kwa mume ni wa tofauti, sio sawa na warafiki, sio sawa na wababa, sio sawa na wamama. Na ndio maana aliambiwa ataungana na mume au ataungana na mke, atamwacha baba na mama yake, na hawa wataenda kuwa mwili mmoja. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo wa namna hii, huu ni upendo wa hisia, unatengenezwa kwa hisia, kwamba tunauona kwamba unaweza kuwa upendo wa mume na mke. Na tukimwangalia Mfalme Sulemani ameuelezea upendo huu katika wimbo ulio bora. Mkiupata mtasoma kwa muda, sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Ameelezea upendo huu ni wa namna gani. Mume mpende mke, mke mpende mume. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa zina changamoto. Unaweza ukaona wanandoa tunatembea pamoja, lakini ukienda kufuatilia aliyoko nyuma ya pazia unaweza usiamini. Na ukifuatilia ni wapendwa, tumeokoka, tunaokoka nje, lakini ndani ya nyumba hayaendani na yale ambayo Mungu anayazungumzia katika upendo. Baba anaya kwake, mama anaya kwake, hakuna upendo kabisa. Ila tukitembea nje unaona wale wanapendana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo wanandoa jamani, tupendane upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuache ule upendo wa kinafiki. Tukitoka nje mume na mke, tukirudi ndani hakuna upendo. Ndoa nyingi, mama mchungaji, tulizonazo huko mtaani, yani ni kesi Mungu angekuwa hizi nyumba zimejengwa zina matofali zinafunika mengi, lakini laiti Mungu angekuwa tu anasema sasa ngoja nizianike. Hata huko kanisani, yani mngetuongoza sala za toba kila siku iendayo kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tuangalie aina ya pili ya upendo. Aina ya pili ya upendo ni upendo unaozaliwa kwa vitu vinavyoendana au firo. Ni upendo unaozaliwa kwa vitu vinavyoendana. Bwana Yesu asifiwe. Upendo huu unazuka kutokana na mahusiano. Kwa mfano, inawezekana mimi na mama mchungaji ni majirani, hatufahamiani, lakini kutokana na mahusiano tulionayo tunaweza tukajikuta tumekuwa pamoja. Kwa hiyo ni aina ya upendo ambao unazaliwa kulingana na mahusiano, na ndio maana unasema kwa vitu vinavyoendana. Kuna wimbo mmoja mnaimbaga Salvation, unasema ndege wawili watu wawili watatembeaje wasipo?
Patana.
Kwa hiyo ili muende pamoja, ili muende njia moja, ni lazima mpatane. Mnapatana kupitia nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wapendwa tunaingia hapa kwamba kuna vitu vinatufanya tupendane. Tulikuwa tufahamiani, tumekuja ibadani, tunafahamiana. Kupitia kule kufahamiana, mwisho wa siku tunakuwa tunafanya nini? Tunaendana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya vile ni upendo. Tumekutana, kilichotukutanisha sisi ni nini? Ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutana kanisani, nilikuwa simfahamu wewe mama fulani, au Bwana Yesu asifiwe. Bwana upendo, tumekutana. Kuna vitu tumeendana pamoja. Na ndio maana huwezi ukasema maji na mafuta yaende sambamba. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika upendo huu unaweza kuwa mtu mmoja na mwingine, mfanyakazi mwenzie, wale wafanyakazi huko maofisini. Mnaweza mkaa staff, huwezi ukapendana na kila mtu, lakini kuna mmoja au wawili mnaweza mkapendana. Kwa sababu gani? Mnaenda pamoja.
Na ndio maana ukija shetani na Mungu hawawezi kwenda pamoja kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa na sisi. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hata kwenye jamii tunapoenda pamoja, uangalie ni aina gani, ni watu gani tunatakiwa tuende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini upendo huu unazaliwa kwa ajili ya mahusiano. Tunapaswa tupendane. Tuangalie Yohana wa kwanza 2:9 hadi 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza sura ya pili.
Sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 10.
Nitasoma. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Mstari wa 10. Yeye ampendaye nduguye akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. 11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa taabu giza imempofusha macho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno la Mungu linatuambia kwamba usipompenda ndugu yako, manake wewe huna nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako ni nani? Sio lazima wa kuzaliwa tumbo moja. Ni mtu ambaye uko karibu naye. Anaweza kaa jirani, anaweza kaa rafiki. Kwa hiyo Biblia inatuambia usipompenda, na hasa watu wengi tukishakuja mjini kule kwetu tunasahau jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukumbuke hata na kule tulikofanya nini? Tulikotoka ni upendo. Au mwingine akishakuja mjini, Mungu amembariki, amepata maisha mazuri, wale wa kule tena hawafai. Jamani, huo sio upendo. Biblia inatuagiza tuwapende. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tuangalie aina ya tatu ya upendo. Huu ni upendo usio na masharti. Bwana Yesu asifiwe. Tumeangalia hizi aina mbili zina upendo wa masharti. Inawezekana ukawa tumesema wa hisia au kutokana na vitu fulani, kwamba nimempenda yule kwa sababu hivi tunaendana, nimeona mambo yetu tunafanana. Lakini upendo wa aina wa tatu ni upendo usiokuwa na masharti, upendo wa agape. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upendo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo upendo wa kimungu, upendo wenyewe. Unampenda mtu yoyote bila sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa umpende mtu yoyote bila sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompenda, unatakiwa umpende kwa kutokujali kitu chochote. Inawezekana anakusema sana. Yaani unajua kabisa yule ananisema sana. Yule ananichukia sana. Yule usiku nikilala kwenye ulimwengu wa roho napambana naye. Usimchukie. Hapa ndipo Mungu anatuambia kwamba huu ni upendo wa kimungu. Tuwapende. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alimtoa mwana wake. Huu ulikuwa ni upendo wa kimungu wa pekee. Vinginevyo angetuacha tuangamie katika dhambi. Leo hii tungekuwa tunasema nini? Tungekuwa hatujaokolewa. Maana tungekuwa tuko kwenye agano la kale. Tungekuwaje wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwaje? Tungekuwa hatujaokolewa. Nafikiri tusingekuwa hivi tulivyo. Ni neema yake alituokoa, na ndio maana tuko hivi tulivyo. Kwa hiyo kwa upendo huu tunapaswa kuwa karibu na mtu yeyote, awe mgonjwa, awe mzima, yaani kwa hali yoyote ile tunapaswa kumpenda. Na ndio maana Yesu alikuwa na huo upendo akatupenda. Asingekuwa na upendo maana na sisi tusingefanyaje? Tusingependwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yohana 13:1. Yohana 13:1.
Biblia inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, Aliwapenda upendo hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote, moyo wa kumsaliti. Mstari wa 3.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Yesu kama Biblia ilivyotueleza, manake aliwapenda wanafunzi wake watu mbalimbali hata katika chakula. Na ndio maana aliwashibisha wanafunzi ile mikate ilikuwa ni michache, lakini alipoibariki ikawa mingi, wakala wakashiba. Bwana Yesu asifiwe. Ule wote ni upendo wa Bwana Yesu. Hivyo sisi na sisi tunatakiwa tuige hiyo mifano, kwa sababu huu ndio upendo wa kimungu ambao wapendwa wote tunatakiwa tuufanye. Yaani hapa ndio inatakiwa iwe zaidi, tujipendekeze kwa Bwana Yesu. Unajua ukisema unampenda mtu pasipo vitendo ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukasema unampenda Yesu ibadani uendi. Huwezi ukasema unampenda Yesu usomi neno. Wakristo tulio wengi saa hizi kama hivi, ukitoka Jumatano ibada umesoma hivi ibadani ndio imeisha. Unasubiri Jumapili, ukitoka Jumapili imeisha. Tunasema tunampenda Yesu, unampendaje? Ukimpenda mtu lazima ufuate zile njia ambazo anazitaka. Ni sawa sana majumbani, tuna watoto, tuna familia. Ili muwe na upendo lazima kuwe na misingi kwamba mimi hii familia asubuhi tukiamka lazima tuombe. Asubuhi kila mtu anaenda kwenye majukumu, tukirudi jioni tumekula, tufanye ibada. Watoto wanatakiwa wasome. Yaani kuwe na utaratibu pale kunakuwa na upendo wa Mungu. Lakini pia kwenye maisha tusipokuwa na utaratibu, upendo unakuwa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi Wakristo tuwe na upendo, tupendane, tuishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo huu lazima uwe na misingi ya msamaha, mawasiliano pamoja na uaminifu. Yaani haiwezekani wewe ukasema tu mimi nina upendo. Kuna kukosea. Unaweza ukakosea ukajua kabisa hapa nimekosea, na unaweza ukakosea usijue kwamba hapa nimefanya nini, nimekosea. Kwa hiyo msamaha lazima. Kwa hiyo mtu unaweza ukaongea kitu kwa mtazamo ukaona ni sawa, lakini kwa upande mwingine ukawa sio nini, sio sawa, ukawa umekwaza watu. Kwa hiyo tunapaswa tuombe msamaha, lakini tuwe na mawasiliano mazuri. Mawasiliano, lugha nzuri, the way unavyoongea na watu, the way unavyoishi kwenye jamii, hiyo ni mawasiliano. Yaani tukienda huko kwenye jamii zetu unaweza ukafika sehemu fulani, na ndio maana tunaambiwa hivi, anayekuvali ni yule anayekuona. Mimi naweza nikatoka hapa nikajiona niko safi, lakini kuna mtu akaniona majifu ile sketi imechanika, mimi sijajiona. Anayekuona, hadhira inayokutazama ndio inayojua. Ukisema mimi nimeokoka, sawa, kweli haifai. Jamii yako ndio iseme wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza kusema tu nimeokoka mdomoni, lakini rohoni hauko hivyo. Kwa hiyo jamii inayoishi inaweza kukushuhudia kwamba wewe uko hivi au uko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie kwamba tuwe na mienendo inayofaa. Ukishakuwa na mwenendo unaofaa, lazima upendo utakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini pia upendo una umuhimu, yaani ukifuatilia una umuhimu mwingi sana. Upendo huu unatupatia utakatifu. Ukishakuwa na upendo lazima utakuwa mtakatifu. Utaacha kusengenya watu, utaacha kutukana watu, utaacha kusema watu vibaya. Tunaweza tukawa tuko hivi, lakini kuna mtu anasema, pale kanisani kuna kitu pale, hamna kitu. Ukishakuwa na upendo, vitu kama hivyo kinywani mwako jamani havipo. Kwa sababu kwanza utakuwa una Roho Mtakatifu. Upendo tayari unao. Kwa kuna vitu atakuzuia tu, hapa hapana, hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kweli kweli. Juzi tulikuwa kazini. Ilikuwa Ijumaa. Kuna kitu kikaniambia, beba vitendea kazi vyako, kaviandae vizuri. Sasa sisi si wapuuziaji. Nikavibeba. Nimerudi nyumbani ile weekend nikaa busy busy. Sijaweka mambo yangu vizuri. Jumatatu nimeamka. Usiku nikaota tuko mahali kuna wageni wamejaa. Nimeamka nikasema hii ndoto ina maana gani? Wageni wamejaa wapi? Yaani sikuweza kufunguka nijue ni nini. Nafika kazini mida kama ya saa 2 hivi, magari yanaingia. Mimi nikawaambia wenzangu, jamani, mbona kuna magari huko yanaingia mfululizo? Wakasema, hao watakuwa ni wazazi tu. Kumbe bwana sio wazazi, wakaguzi. Na wanajua kabisa walimu saa hizi tunaelekea mwisho wa mwaka, Tunajua tu kesho kutwa shule zinafanya nini? Zinafungwa. Kwa hiyo mambo mengi nitafanya mwakani. Nao wakaambiwa sasa saa hizi nendeni na no taarifa.
Lakini kumbuka mimi nilishaambiwa kabisa kwamba beba vitu vyako kaweke vizuri. Aisee, sijawahi kimbia kama.